Mamlaka za Abu Dhabi zimethibitisha kuwa watu wawili wamefariki dunia na wengine watatu kujeruhiwa baada ya kombora kulipiga eneo hilo. Maafisa pia walisema kuwa magari kadhaa yameharibiwa kutokana na tukio hilo. Abu Dhabi pia imekumbwa na mashambulizi kadhaa katika kipindi cha mapigano yanayoendelea Mashariki ya Kati, ambapo Irani imerusha zaidi ya makombora na ndege zisizo na rubani 2100 kuelekea eneo hilo hadi sasa. Ingawa Wizara ya Ulinzi inasema kuwa mashambulizi mengi yamefanikiwa kuzuiwa, bado kuna changamoto katika upatikanaji wa taarifa sahihi. Zaidi ya watu 100 wamekamatwa hadi sasa kwa kupigwa picha na kurekodi video za uharibifu uliosababishwa na mashambulizi hayo. Wizara ya Mambo ya Nje ya Uingereza imeonya raia wake kuwa ni kinyume cha sheria pia kuchapisha maudhui yaliyokosoa serikali nchi hiyo. Hata hivyo, mashambulizi haya dhidi ya Abu Dhabi yanaendelea kuchafua taswira usalama na utulivu ambayo imekuwa ikihusishwa na Falme za Kiarabu. Maafisa wanasema kuwa mazungumzo yoyote na Irani yanapaswa kujumuisha marufuku ya muda mrefu kwa programu zake za makombora ya ndege zisizo na rubani. Vilevile, maafisa wanakiri kuwa mashambulizi ya Irani yamelazimisha Falme za Kiarabu kuimarisha uhusiano wake wa kiusalama na Washington.